Serikali imesema haina nia ya kuwanyang'anya wananchi mashamba waliopewa baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Atanithibitishia vipi iwapo tutawatolea, watatokea wale watu walioyapanda mashamba yale wakayaendeleza yaliyokuwa mapori matupu, wakenda wakafyeka wakayapanda, na leo wamezuiwa kuyatumia?
Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, naibu waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Lulu Msham amesema serikali ilitoa mashamba hayo kuwawezesha wananchi waondokane na umasikini na kwamba msimamo wake juu ya swala hilo upo pale pale. Hata hivyo, naibu waziri amefahamisha kwamba baadhi ya wananchi wameteketeza mashamba hayo kwa kuacha bila kuyatumia na wengine kuyakata viwanja. Mheshimiwa Lulu amesema waliofanya hivyo wamekwenda kinyume na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kutoa mashamba hayo na kuwa Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi imeamua kufanya uhakiki wa mashamba hayo.
Wizara ya Kilimo haina utaratibu na wala haikutakiwa kupanda mikarafuu katika mashamba ya eka yaliyogawiwa kwa wananchi, isipokuwa wizara hii ina jukumu la kuwahamasisha na kuwaelimisha wananchi kupanda miti mbalimbali ikiwemo mikarafuu katika mashamba hayo ya eka 3 pamoja na mashamba yao ya urithi. Aidha, Wizara ya Kilimo ina jukumu la kuotesha miche ya mikarafuu kwenye vitalu na kuigawa kwa wananchi bila malipo kwa ajili ya kupanda katika mashamba yao yakiwemo ya eka 3.
Aidha, naibu waziri huyo amewataka wananchi waliokabidhiwa mashamba na serikali kutunza nyaraka na wale waliopoteza nyaraka hizo wafuate taratibu za kupatiwa nyingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale wananchi wenye mikataba halali ya mashamba hayo wanaendelea kuyatumia bila tatizo lolote, na kwa wale ambao hawana umiliki halali, baada ya kukamilika kwa upatikanaji wa mashamba hayo watatakiwa kufuata utaratibu wa kuyaomba upya ili waweze kupata umiliki halali na kuyaendeleza kwa kilimo.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Sbetu Amr wa ZBC.